Zaidi ya wanafunzi 20,000 wanatazamiwa kunufaika na mpango wa Food for Education FFO ambao umezinduliwa katika kaunti ndogo ya Nyali, kaunti ya Mombasa. Food for Education ni mpango unaolenga kuwalisha wanafunzi katika shule za umma na kufikia sasa kuna vituo vinane vya upishi katika kaunti tano nchini. Grace Akati ana mengi zaidi.
Mpango wa lishe kwa wanafunzi mashuleni ambao umeanzishwa katika kaunti za Nairobi, Kiambu, Murang'a, Kisumu na Mombasa unalenga kupunguza utapiamlo na pia kuwatia moyo wanafunzi ili kuendelea na masomo. Akizungumza wakati wa uzinduzi rasmi wa jikoni ya shilingi milioni 100 katika shule ya Pwani ya watoto wenye ulemavu wa kiakili, mkurugenzi mtendaji wa mpango huo Wawera Njeru alisema kuwa Mombasa ina jikoni kubwa zaidi ambayo husambaza chakula katika kaunti ndogo za Nyali na Kisauni. Kulingana naye, hii ni teknolojia ya kwanza ya upishi wa kisasa nchini Kenya ambayo hupika haraka na kuzingatia usafi wa mazingira, hivyo basi kuwaepusha wafanyikazi na hatari zozote za kiafya.
So around Kenya now we're providing around 75,000 children with lunch every day, including here in Nyali. Thank you. And we're also providing porridge to 20,000 children in Murang'a County with a partnership with the Murang'a government. And we're excited to partner also with the Mombasa County government to continue scaling school feeding program.
Wazazi hulipa bei ya ruzuku ya shilingi 15 badala ya shilingi 30 ili kuhakikisha wanafunzi wanaweza kumudu bei hiyo ambayo malipo yake hufanywa kwa njia ya M-Pesa. Gavana wa Mombasa Abdulswamad Nassir amesema kaunti yake imejitolea na iko tayari kushirikiana na mpango huo wa Food for Education. Nassir amebainisha kuwa ingawa wazazi hao wametakiwa kulipa shilingi 15, kaunti hiyo inajitolea kusaidia watoto wa shule za chekechea katika shule zote ambazo ziko chini ya mpango huo.
An agreement, and once we have signed that agreement, kuanzia ile siku mutakubaliana na mimi niweke sahihi, watoto wa Nyali na Kisauni wa ECD wasiwe ni wenye kulipa, amana ile wanaolipa sahihi itakuwa ni yenye kupunguzwa. Once we are able to set up other kitchens, we replicate this program into other parts of the county of Mombasa.
Nikiripotia Dira ya Hope TV, mie ni Grace Ahati.